Mola kaiumba hii dunia na kaburi la tungoja.
Wa Petro.
Niambie mwamba.
Da, ndugu yangu na mawazo kinoma ya.
Ta nini mwamba tena?
Kwa mwanangu, siamini kuwa piskali zote tutaziacha mwezi huu.
Hebu acha kuzingua, tutaziachaje?
Oa. Yaani mimi mwenyewe napenda kula, napenda piskali. Oa mwanangu, unajua mwezi unaokuja shetani anaingia kifungoni, kwa hiyo unakuwa mwezi mtukufu.
Kumbe umeshafika mwezi wa Ramadhani? Sema nilikuwa sasa sijui yani kabisa yani.
Tatizo si uendagi msikitini ndio maana hujui.
Hebu mimi nilikuwa sijui.
Na kinachoniuma zaidi bro wangu, yani mwanangu, swala tano. Alafu mimi hizo yani hizo pigo mimi ndo zinazonichosha zaidi. Kwa hiyo sitokuwa nakula, yani tu nyumbani wanakuaga wapiki miezi hiyo ikishaanza.
Mwanangu pole sana, lakini mwamba umesikia nini? Nataka nikupe bonge la dili. Sasa mwezi wa Ramadhani ukifika pale mshikaji, geto langu nini? Na nani ile sikasha safiri ile pisi moja leo ingiza muli imeshaondoka tayari. Unaonaje ule mwezi wa Ramadhani ukifika papa unajipaka hapo umefunga afu unatoka kimtindo kule unachepuka nini? Tunapeana nikipiga tu pale kitani nikisema ah ndege imewaka. Unashtuka na unaingia kule upande wa pili unakuta ndio wasiwasi.
Ah? Kwa hiyo ni humu tu.
Humu tu mama.
Humu tu. Ah, udadeki mbona swala limeisha hilo?
Hakuna kitu. Hiyo imeua hiyo.
Basi unyama wewe twenzetu, sina mawazo tena.
Oya. Hauna mawazo.
Fresh.
Kipondo twende zetu bwana hivi.
Shoga yangu hii si nzuri, umenunua wapi?
Mwenzio nimenunuliwa, hata sijui nimenunua wapi wala sijui shilingi ngapi.
Na wewe kwa kuongwa. Ujambo.
Mwenzangu wewe acha.
Lakini kazuri.
Maisha yenyewe ndio ni kazuri, sijajua ni shilingi ngapi.
Kama ba. Ah, bwana umepata shoga yangu. Shoga yangu. Mama kijana aliyopita hapa. Yeye anajifanya shehe. Cha kushangaza sasa. Kwa wachawi kinoma. Yule mamake. Gwiji.
Mbona inaonekana kama vile tuko kwenye dini sana.
Hivyo kwenye dini, muone hivyo hivyo, waogope watu wapole, waogope shoga yangu. Anajifanya shehe, kumbe shehe maandazi. Achana naye, tujue na mambo yetu. Vipi sasa tumwambie bwana wako na mimi nielewe.
Ulisuka saluni gani?
Karen beautiful.
Hakika ni wanajitahidi, ila kuna hii mikunjo mingine upendezi vizuri, wasio wanaikunja hii nywele wangeidesign hata ikae hivi.
Babe.
Assalamu alaikum.
Oh, alaikum salam.
Waalaikum salaam.
Karibu kaka. Hey, karibu kaka.
Asante dada.
Nimekuja hapa nyumbani, mama kaniambia haupo. Na mama mwenyewe ndo ametoka sasa hivi ameenda kwenye mizunguko yake.
Ah, sawa. Maana aliniambia kwamba jioni anaingia shambani.
Ah.
Yeye aliniaga.
I said.
Kutoka msikitini.
Ndio kaka.
Maana tuko kwenye maandalizi ya mwezi wa Ramadhani.
Ah.
Kwa hiyo sasa hivi niko busy sana. Ila naona umekuja na ugeni.
Ndio kaka, huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi?
Ndio kaka, huyu ni mpenzi wangu.
Mpenzi au mume wako? Alafu mbona kama hujaja kutambulisha nyumbani kama umeolewa au?
Ah, hapana kaka, nitamleta kumtambulisha, sema tu nimekuja naye kwenye safari yangu.
Ah, sawa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Ah, jisikie upo nyumbani.
Asante.
Kwa hiyo sasa dada,
Wait.
Ndio.
Mpenzi. Wait.
Ah, okay baby. Usichelewe.
Hello? Eh, baby. Niko na dharura hapa, kuna kazi namalizia hapa. Nikitoka tu mimi nakuja leo. Yaani leo lazima utaenjoy mtoto, si unajua? Najua mambo yako unayoyapenda, lazima nikuletee kwanza mikuku nini, afu baada ya hapo tunakula tena mikuku mingine, si unaelewa? Eh, hii dharura sitaisha tu muda si mrefu, afu inakuwa fresh. Aya, sawa mpenzi wangu, sijali, niko poa. Ndio hivyo. Ah, wait, wait, wait kidogo. Ah, dada. Dada. Samani. Mimi kwa majina naitwa Madabaga. Nilivyokuona tu mtoto umeshona nini, yaani nimeshindwa kustahimili kama mwanaume, nimetokea kukuelewa. Najua uko na haraka sana, kama utojali naomba nisaidie namba yako ya simu, afu tutabonga zaidi. Si unajua, najua umepoa, afu mwenyewe nakuelewa, afu na sasa uko na yani uko na haraka sana. Kama utojali naomba nisaidie namba yako ya simu. Asante. Dada.
Ndio, niambie kaka.
Yaani dada, sasa huyu mwanaume gani?
Kwa nini kaka unasema hivyo? Mwanaume gani hata
Huko umemuona? Yaani mkononi ametoa si matatu yale, eti Madabaga. Ah, shemeji. Naona kuja kwanza niwaache. Kuna sehemu hapa naingia hapo. Ila simpo hapa eh?
Eh, bado tupo kaka.
Basi nitawakuta dadangu.
Sawa kaka, haina shida.
Aya. Mshinde salama.
Sawa, haina shida kaka. Salama.
Bumwenda. Voza. Voza. Nimekuja kwa ajili yako. Ulipewa maagizo umtoe Kindamba kafara, ukashindwa. Ukaambiwa umshawishi mwanao Kindamba aingie kwenye chama, ukashindwa. Umesababisha mpaka Mkemia akapewa adhabu kali. Sasa nimekuja kwa niaba ya Mkemia, nakupa siku 3, usipokamilisha hilo jambo, wewe na mimi tutajuana.
Msinitupe wanangu, shikeni wangu wasia, hii ndio hali yangu mulipokuikimbia, huzuni moyoni mwangu kwa kufikiri.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, naomba mtusamehe sana mashabiki zetu baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu sana, kama sikosei, kama miezi miwili hivi, Kafara episode ya 4 haijatoka, ila kuanzia sasa hivi mtaipata kwa wakati. Na pia tumesikia malalamiko yenu kwamba vipande ni vifupi. Sasa hivi tutajitahidi kuviongeza vipande vya virefu. Naombeni support zenu jamani, asanteni.